And the winner for Miss Central Zone 2024-2025 is contestant number 12, Sarah Malik.
Sarah Malik is the new Miss Central Zone 2024.
Finally tumempata Miss Central Zone ambapo anaiwakilisha na rasmi sasa hivi ataenda kuiwakilisha Miss Kanda ya Kati kwenye mashindano makubwa ya Tanzania ambayo yanafahamika kama Miss Tanzania. Anaitwa Sarah Malik kutokea Kigoma. Mambo, hongera.
Poa. Asante.
Ulikuwa unalia nini pale?
No, I was just happy. Unajua, this is the third time narudi kucontest. Nimeanza Miss Higher Learning, kaenda Miss Arusha. So I was hoping this platform isini disappoint. That's why I was crying.
Wapi ulijua kwamba hapa mbona kama mimi ndio nakuwa Miss Central Zone? Wapi ukaona hapa sasa kweli mbona kama serious sana?
Unajua hata sikujua kama nitakuwa Miss Central Zone, ndio maana nilikuwa naogopa. Yaani my friends were both competitive. Kiasi kwamba huwezi jua ni nani atakuwa Miss. Mwenyewe pale umeona ile top 6 ilivyokuwa ngumu. So I wasn't really expecting a crown, but I was hoping to have a crown.
Okay. Sawa, labda kwa ambaye anatuangalia sasa hivi tungependa tumfahamu Sarah. Sarah ametokea wapi? Ni mtoto wa ngapi kwenye familia yao? Anasoma wapi? Kitu gani na vingi ambavyo hatuvijui.
Okay. Mimi nimemaliza chuo mwaka jana na degree ya tunasema Bachelor of Accounting and Finance. Lakini niko sasa hivi nafanya internship.
Okay.
Kwa mama yangu mimi ni mtoto wa kwanza na kwa baba yangu ni mtoto wa kwanza. Though tuko watano wasichana wote. Kwa baba yangu na kwa mama yangu kicombine.
Okay.
Yes.
Umemaliza chuo gani?
Moshi Cooperative University.
Okay. Kwa wewe kuishi makazi yako kabisa unaishi wapi?
Dar es Salaam, Kigamboni.
Dar es Salaam, Kigamboni.
Yes.
Unaishi na nani?
Na mdogo wangu.
Okay. Tupe historia fupi mchakato mpaka kuweza kufika kwenye Miss Central Zone.
Okay, nilikuwa nimekaa tu that day nikaona Halima alikuwa anatangaza, yani alikuwa anatangaza na alikuwa anazindua. Yani I just love her, I love her. Ndio maana yani she's my favorite. So seeing that anaanzisha Miss Central Zone nikasema let me go and try. Nikaja for audition, nikapita kwenye audition, then nikaanza kujipanga kwa ajili ya bootcamp.
Okay.
Yes.
Sawa. Umeshinda leo na umepewa zawadi ya milioni 2, labda hela umeplani kufanyia nini?
Kwanza nilikuwa na plan ya kuanzisha biashara, sema I was waiting for some cash to come up, lakini ni kwa sababu nimepata this cash, inabidi nikaanza kufix mambo yangu pia na kwa ajili ya kujiandaa na Miss Tanzania.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kuna simu yote umepokea kutoka nyumbani ama wewe umepiga ama kuna nani amekupigia?
Yaani mpaka sasa hivi sijashika simu yangu. Kwa hiyo nataka nipige simu nimpigie mama yangu and she'll be happy. Maana leo ametoka kunipigia saa 11 ananiambia mwanangu nimekuombea, amka uombe, Sarah, amka uombe mwanangu. So I was like my mama yangu ananipenda. Kwa hiyo nitampigia simu nikitoka tu hapa I'll call her.
Yeye yuko wapi mama?
Kwa Ifakara, Morogoro.
Fakara. Yuko na baba.
Hapana, yeye ni mkulima, kwa hiyo anasimamia mashamba yake sasa hivi.
Alikwambia kama anaangalia ama alikuwa haangalii?
Mama wangu haangalii, lakini labda yani ni mfuatiliaji, atasema tu inaonyeshwa wapi, nende nikamwambia jirani hata anipatie niamini niangalie. Lakini kesho nitatafuta means ya kumtafutia clips zote ambazo nimeperform nimtumie.
Sawa. Tunajiandaa kuingia kwenye Miss Tanzania. Hapa sio mwanzo, hapa ndo kwanza umeanza. Umejipangaje?
Mimi ninachopenda tu kuwaambia ni kwamba yani mazuri yanakuja. Hiki ni kidogo tu nilichowaonyesha, lakini tarajieni makubwa kutoka kwangu.
Kuna mtu maybe anajiuliza, unaishi Dar es Salaam Kigamboni, lakini umegombea kutokea Kigoma. Hii imekaaje?
Hapana, Kigoma ni sehemu ambayo nilikuwa nakaa huko Kasulu. So wakati matangazo yanatoka nilikuwa niko Kigoma. Lakini baada ya ku receive internship hivi recently ndo nika vacate kwenda Dar es Salaam. Kwa huko ndo nafanya internship sasa hivi.
Okay.
Nafanya pale bandari, ndo maana nakaa Kigamboni ambapo ni sehemu ambayo ni karibu na pale kazini. Yes.
Chochote cha kuambia washiriki wenzako ama warembo wenzako wale 14 waliobaki, unawaambiaje?
Mimi nachotaka tu kuambia ni kwamba wasikate tamaa. Hata mimi nimepitia katika mashindano mengi mengi mengi, lakini kama ningekata tamaa leo hii nisingekuwa hapa. Yes. Yaani wasikate tamaa, yaani walipokwama Mara nyingine wanajirekebisha kidogo, mambo mengine na I hope siku moja nao watakuwa na crown yao wenyewe.
Pale wakati mmeshikana mikono wawili, ulikuwa unafumba macho, umefumba macho. Ulikuwa unawaza nini? Au ulikuwa unaongea kitu gani pale?
I was just praying. Nilikuwa naomba Mungu, yani nilikuwa naomba Mungu anisaidie.
Okay.
Yes.
Wakati inatajwa kama ndo wewe mshindi, wewe umefanyaje?
I was happy.
Okay, sawa. Sisi tukushukuru. Chochote cha kuongea na wale ambao wanatuangalia sasa hivi, una kipi cha kuambia?
Just nataka kuambia kwamba ndo kwanza nimeanza. Karibuni kwenye Miss Tanzania 2024. Mazuri mazuri, nayo mengi sana ya kuwaonyesha. Kwa wasichoke kunifuatilia.
Okay. Sisi tunakushukuru.
Asante.